Unamtazama kupitia skrini yako anajulikana kama LICKY TOUCHEZ. Ni moja kati ya producer ambaye anafanya fresh sana ndani ya AR Hip Hop City, lakini pia ametengeneza hit kibao akitokea pande za Noisemaker Production. Kiswahili TV leo tupo naye kwenye exclusive tukiwa tunahesabu siku chache kabisa kumaliza mwaka 2024. Tunaongelea yale magoma yote makali yaliyofanya vizuri na kutisha ndani ya mwaka 2024. Lakini pia LICKY TOUCHEZ atatuambia wasanii gani wametisha na wamefanya fresh kinoma noma na wanastahili pia kupewa crown ya tuzo zingekuwepo ndani ya AR kwa mwaka 2024. LICKY TOUCHEZ, mambo vipi mzee?
Kama kawa, mambo vipi mzee?
Safi harakati.
Mungu ni mwema kabisa.
Noisemaker Production inaendaje?
Tuko vizuri so far, tumebakisha kama siku 10 tumalize mwaka na Mungu ni mwema, tu wazima. Lakini pia vile vile tuendelee kumuomba Mungu sababu bado hatujamaliza mwaka. Yes.
Studio yenu ni moja ya studio ambayo imetisha sana na kutoa hiti nyingi zilizotokea kaskazini na kufanya vizuri mwaka 2024. Siri kubwa ya mafanikio ni nini?
Nafikiri ni kujituma na kufanya kazi kwa bidii na nidhamu pia. Inachangia. Yeah man.
Mbali na hilo, kitu kingine ambacho tunaweza tukasema kimechangia mafanikio hayo
Siwezi kuongezea hapo kwa sababu hiyo tayari inabeba vitu vingi vingi vingi. Ukijituma kwenye kazi, ukiwa unafanya kazi kwa bidii na ukaingiza furaha kwenye mioyo ya watu, nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kinaweza kukufikisha mbali. Yeah man. Lakini ukisema eti uishi na watu sijui uanze kuwatukana sijui ufanye nini, kuna vitu ambavyo yani haviendani hata kwa akili ya kawaida ukisikiliza. So ukiishi vizuri na watu, ukifanya kazi kwa bidii, vitu vyote hivyo vinakuja at the same time.
kwa mwaka 2024 tunaweza tukasema ni ngoma gani ambazo zimefanyika Noisemaker? Nyimbo zilizofanya vizuri zilikuwa katika maadhi gani?
Maadhi tofauti tofauti, kuna hip hop, kuna bongo flavor, kuna reggae, yani maadhi tofauti tofauti. Yeah.
Okay, moja ya kitu ambacho kimenifanya nisogee kipande hichi ni kuzungumzia ngoma zilizofanya vizuri kwa mwaka 2024 kutokea Arusha town. We kama LICKY TOUCHEZ ni mtu ambaye umekuwa huko jikoni sana, ni mpishi mkubwa pia kutokea kipande hichi. Zinaweza pia zikawa hazijatokea Noisemaker. Kwa mwaka 2024 ni nyimbo gani ambazo unaziona zimefanya vizuri zaidi na hao watu pia walizozifanya wanastahili hiyo crown?
Nafikiri kwa upande wa Arusha, nafikiri wimbo namba 1 tutaupa wa Fido, Chuga hiyo, kwa sababu ni wimbo ambao umefanya vizuri vile vile, lakini pia umetumika kwenye shughuli mbalimbali kama ambavyo sisi tumekuwa mashahidi, na ni wimbo ambao pia hata views zake ni nyingi. Nafikiri ndio wimbo wangu wenye namba nyingi zaidi katika nyimbo ambazo nimewahi kufanya. Yes.
Okay, Chuga hiyo kwa mwaka 2024 umeitaja kama nyimbo bora iliyofanya vizuri zaidi. Kwa upande wa wasanii, ni msanii gani pia tunaweza tukasema amefanya vizuri kwa mwaka 2024 zaidi kuliko wengine?
Wako wengi. Of course pia tulipata ugeni wa Chidi Benz kuja Arusha, alibless watu na akafanya kazi na artist wa Arusha, na kuna ngoma pia ambazo zimetoka na kuna ngoma pia ambazo hazijatoka, lakini kwa ujumla wake, kwa kuwachambua haraka haraka ni ngumu, lakini watu waliofanya kazi Arusha, nimetaja wimbo namba 1 ni Wafido pamoja na Rayvanny, lakini pia my brother Stopper the Rhyme Maker ametoa wimbo wake na Joh Makini Tototo, ni wimbo mzuri pia ambao umefanya vizuri. Lakini pia kuna wimbo wa Jambo Squad ambao mimi naupenda binafsi, unaitwa Amefanya, wamefanya na Zido Ngarenaro. Ni wimbo ambao pia umefanya vizuri na wimbo ambao unapendwa sana. Wimbo mwingine ni Bon Rich pamoja na Raf G, unaitwa Leo Tunalipa Mashine hiyo. Alafu kuna wimbo mwingine pia ambao nimetengeneza, ambao wa Arusha wanafanya vizuri ni wa my brother Mo Plus, Kama Sio Sisi. Alafu ingine ni ngoma ya Nafikiri ngoma ni nyingi, ngoma ni nyingi sana. Yani mpaka nianze kuchambua sio leo, lakini of course ngoma ambazo tumetengeneza Arusha mwaka 2024 tumeona na haso pia tumeona na changamoto pia zipo, lakini tunashukuru Mungu tumevuka na tumeweza kutengeneza hits ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Arusha na nje ya Arusha. Lakini mwaka 2025 bado mawe yapo, ni nafikiri tutakuja kwa namna nyingine tofauti tofauti kabisa. So ni kuomba Mungu.
Arusha tunasifika zaidi katika mziki wa hip hop, maadhi ya mziki wa hip hop, na pia ni moja ya ngoma nyingi mnazozitengeneza, japokuwa najua mnafanya reggae, bongo flava, aina zote za mziki. Mimi niwape shout out kwa hiyo pia kwako na maproducer wengine. Sasa hapo umenitajia wasanii wengi sana, lakini hujaniambia ni yupi ambaye sasa tuseme tungekuwa na zile tuzo tungempa kwa mwaka 2024 bana, kama ni kilomita, huyu jamaa amekimbia kilomita nyingi zaidi.
Tungempa Fido kwa sababu ameitangaza Arusha na sisi pia si watu wa Arusha, lakini pia ni wimbo ambao pia tumefanya studio za Noisemaker, lakini sio tu Noisemaker, ni wimbo pia ambao umefanyika Arusha. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nadhani tungempa yeye Fido kwa sababu hatua aliyoifanya kwenye mziki wake mwaka huu ni mkubwa. Hivi Chuga hiyo ni mwaka huu, mwaka jana? Mwaka huu, eh? Mwaka huu. Nafikiri tungempa tu hiyo heshima kwa sababu ameweza kuaminisha watu kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Ameweza kuaminisha watu kwamba Arusha tunaweza tukaitangaza kwa namna tofauti tofauti. Ndio maana hata nyimbo, ukisikiza nyimbo ya Chuga hiyo imetumika kwenye vitu vingi sana. Sasa hivi akifanyika matamasha Arusha, akifanyika sio project gani, ngoma hiyo lazima ipigwe. So ni kitu kikubwa kwetu sisi wana Arusha kwa sababu tumepata hit ya Ndhemu ambayo itatutambulisha sisi kwa miaka yote. Yeah man.
Mbali na Chuga hiyo kuwatambulisha katika event nyingi, ule wimbo kutumika kwenye event nyingi zinazotokea Arusha, either pia ni mtu anataka kuiongelea tu Arusha au akifika Arusha ili asomeke pia inabidi apige Chuga hiyo. Mimi nataka tu kuanzia kwenye production ya studio mpaka kwenye msanii Fido Vato. Chuga hiyo mmenufaika nayo kivipi?
Cha kwanza kabisa ukiacha kunufaika kimaslahi ni kwamba tumeweza kuaminisha watu ndani na nje ya Arusha kwamba tunaweza tukatengeneza mziki classic na mzuri na ukafanya vizuri kuliko tuanze kufungishana mabegi sijui manini, tuende da tufanye mziki. So now Arusha tuna sound nzuri, tuna quality nzuri ya kusema. Umeona hata ngoma ya Stopa na Joh Makini ni wimbo ambao pia umefanyika kwenye viwango vizuri, na pia shout out to Grandmaster, shout out to Cass kwa sababu ni wimbo ambao mi binafsi naupenda na ni wimbo ambao pia umefanya vizuri kwa upande wa A-Town, lakini pia na nje ya A-Town pia umefanya vizuri kwa sababu ni classic. Huo wimbo haujafanyikia da, umefanyikia Chuga. So tunajivunia kwa sababu sound yetu sasa hivi imekuwa kubwa na inafanya vizuri kwenye sehemu tofauti tofauti. Yes.
Alikutana na tetesi kidogo, watu wanasema pengine kwa muda ambao zaidi ya mwaka mmoja ya Chuga hiyo kufanya vizuri, mlistahili pia mmeshakula mashavu ya kutosha kuanzia nyie maproducer, msanii wenyewe, lakini pia akaendelea kusema kuwa ule wimbo mmeishia kupata tu umaarufu, hamjanufaika kabisa. Hili lina ukweli gani?
Kinamna yote ile kwenye biashara uwaga kuna vitu viwili tofauti. So sisi kwa namna ambavyo tume aim yetu, target yetu ilivyotakiwa iwe imekuwa, kwa sababu kwanza tumeiheshimisha Arusha kwa kufanya ngoma ya Chuga hiyo na msanii ambaye sio wa Chuga na msanii ambaye ni international, Rayvanny. So kiukweli hiyo ni heshima kubwa sana, yani hatuwezi kuikataa kinamna yote, kwa sababu ukiangalia hata ufanyaji wa kazi, namna alivyoshiriki kwenye audio, namna alivyoshiriki kwenye video, ameonyesha exposure yake imekuwa kubwa, kwa sababu watu walitegemea labda atafanya kidogo kwa udogo alafu Fido ndo afanye sana, lakini imekuwa tofauti. Mpaka kuna watu wanasema labda hii ngoma ni ya Rayvanny, mbona nani ameimba kidogo, lakini no, ile ni love tu. Ameonyesha love, amefanya kitu ambacho ni kizuri na kikubwa na watu wamekipenda. So tunajivunia kwa sababu ukiachana na maslahi, Chuga hiyo imetupa maslahi. Kwa mfano kama mimi producer imenipa maslahi, Fido mwenyewe amepata maslahi, unanielewa? Na mimi ni shahidi, Alikuja akaniita, tukaongea, kuna vitu tukaelekezana na nini, nikapewa kilichopatikana, nikasema alhamdulillah, kwa sababu sikuwa nategemea kama hata kingekuja. So mimi nafikiri badala ya watu kuanza kusema vitu vingi, washukuru tu kwamba kwa sababu tumeshapata wimbo wa Chuga na unafanya vizuri na utafanya vizuri miaka na miaka, kwa sababu ni anthem ya wimbo wa Chuga. So watu wanaosema kwamba wimbo haukufanya vizuri, sijui wimbo umekuwa kwaje, ni sawa, ni wao, lakini sisi tulichokifanya tumeiheshimisha Arusha.
Kufanya vizuri, wimbo umefanya vizuri, wanaongelea yale maslahi, labda Bobu kupitia Chuga hiyo amejenga nyumba ngapi, amejenga selfu ngapi?
Siwezi kusema nimejenga nyumba ngapi, kwa kweli itakuwa ni uongo, lakini mimi ninachoamini, mimi kama mimi nimetengeneza legacy ambayo itaishi miaka yote. Naweza nikanunua gari kupitia hiyo nyimbo, lakini gari ikiharibika itakuwa ina maana gani? So mimi nimetengeneza legacy, na sio legacy yangu tu, legacy ya wana Arusha na nje pia ya Arusha, kwa sababu ni wimbo ambao ni mzuri of course, na ni wimbo ambao sound yake ni noma. So siwezi kusema eti nimefaidika, eti nimepata hela nimejenga manyumba, no, no, no. Na ila najua tu nimetengeneza legacy ambayo nikiondoka sasa hivi nikiwa sipo, watu wakija kusikiliza vizazi vijavyo watajua kuna kitu kilifanywa na mtu fulani au na studio fulani au na msanii fulani. So kikubwa ni legacy. Si kwenye maslahi siangalii sana.
Tukiongelea utaratibu wa soko lilivyokaa, unahisi labda kupitia Chuga hiyo pengine kuna jicho labda uliliangalia soko katika utaratibu mwingine lingekuwa limekaa vizuri, pengine mngekuwa mnahesabu mamilioni ya shilingi.
Nafikiri kwenye industry hivyo vitu vipo na kuna makovukovu mengi, hayawezi kumalizika miaka hii ya karibuni au ijayo. Kikubwa tu ni kufanya kazi kwa bidii na kuamini katika kile unachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku muziki ni unaishi. Inaweza isiwezekane leo, lakini kwa siku zinavyokuja ukapata manufaa zaidi. Kwa hivyo ni kwa mfano hivyo nilivyokuambia kwamba wimbo wa Chuga nimeutengeneza, lakini watu wanaweza wasione faida yake leo wala kesho, lakini kwa miaka zidi inavyozidi kwenda watu wanaweza kuona kwamba ni kitu fulani kimetengenezwa kikubwa na kizuri, na wakakipa thamani pengine kuliko hata ilivyokuwa imetoka mwanzo. So inakuwaga na namna tu tofauti tofauti. Yeah, man.
Kwa upande wa Noisemaker ilichukua muda gani kutengeneza hit kubwa kama Chuga hiyo?
Hiti zilisha kuwepo. Haimaanishi kwamba wimbo wa Chuga hiyo ndo wimbo ambao tumetengeneza Noisemaker umefanya vizuri sana. Hiyo ni listi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri Noisemaker. Hiyo ni mojawapo. Kuna nyimbo nyingi zimefanya vizuri. Way back kuna nyimbo pia zimefanya vizuri nyingi. Kuna album EP ya Nakutunako ile ilifanya vizuri, kuna Mamongo zile zimefanya vizuri. Yani kuna nyimbo nyingi nyingi sana zimefanya vizuri. So hiyo ni mjumuisho wa nyimbo zote. Ukisema tuanze kuzipanga tutachukua kuanzia nyuma, sijui Mamongo, sijui Mama Clare, sijui nini, tutazikusanya zote tupate labda 10 20. Sasa tuanze kuelezea hii ilifanya vizuri kwa nini, kwa namna hii. Ehe, na hii ilifanya vizuri kwa namna hii, na ndio maana ikasababisha labda jambo kupata tuzo. Unanielewa? So kuna namna lazima tujue kudefine vitu. Kwa mwaka 2024 ngoma iliyofanya vizuri zaidi ya Arusha, lazima tukubali ni Chuga hiyo. Hakuna ingine. Sijui labda hizi siku 10 zilizobaki itoke mashine, lakini kwa mwaka huu lazima tufanye, tukubali kwamba hiyo ngoma ndio ilifanya vizuri. Na kwa mwaka ambao uliopita lazima tukubali kuna wimbo ulifanya vizuri. Na kwa mwaka unaokuja tutapata hit na tutasema hii ni best. Kwa hiyo kila mwaka kunakuwa kuna matukio tofauti tofauti kwa sababu watu wanafanya, hawasimami.
Mwanao uliyefanya naye Chuga hiyo Fido Vato, watu wengi pia wanamuelewaga kama ni mtu fulani mkorofi sana. Nataka unipe tu ka experience kidogo. Ni kitu gani wakati mnarekodigi uwaga kinakukeraga kikifanya ukipendi?
Siwezi kusema sikipendi, kwa sababu Fido ni my brother na nimefanya naye kazi nyingi, na moja kati ya kazi zake ambazo nimefanya ambayo imeenda vizuri na ikafanya vizuri ni Chuga hiyo. Lakini siwezi kusema akiwa studio kuna vitu huwa ananikwaza. No, hizo ni changamoto tu katika kazi. Lakini mara nyingi tukiwa studio mimi akiwa anarekodi Waga, yani mara nyingi labda nitafurahi sana kuliko kukasirika, kwa sababu ni mtu ambaye the way watu wanampicture nje na alivyo ni tofauti. Yeah. Yani Fido Vato ni brother ambaye ana roho nzuri sana, watu hawajui tu. Yani ni mtu ambaye kweli ukimzingua kweli ni mbaya, lakini katika ubinadamu unajua kila mtu anakuwa na ule ubinadamu tu. Lakini ni mtu ambaye ana roho poa, safi sana, hata watoto wanampenda. Yani ukiishi naye ndo utafahamu. Yani ukiishi naye au ukitoka naye, ukitembea mahali, ukifika mahali utaona the way watu wanampokea, the way watu wanamuongelesha ni tofauti na kwenye makamera na kwenye nini. Tofauti kabisa. So ni mtu poa sana.
Kwa mwaka 2025 sasa tumebakisha siku chache kuanza mwaka mpya. Lick Touchers, Noise Maker Production, tutarajie vitu gani pia 2024? Mmerusha mawe kibao. Vipi kwa mwaka 2025? Tutarajie pengine kuna collab pengine kutokea East Africa, Kenya, Uganda kule. Maana wasanii wengi tunaowasikia hapa collab za wasanii wa Arusha, Dar es Salaam, around Tanzania. Vipi upande wa East Africa kwa mwaka 2025?
Ni matumaini yangu kwamba tutazidi kusogea kwa sababu bado tunaendelea kufanya. Na so far 2025 nadhani kutakuwa kuna mabadiliko makubwa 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 sana. Kuanzia sound itabadilika, lakini pia vile vile kuanzia ubunifu wa kazi, kuanzia namna ambavyo kazi zitakuwa zinatoka na promotion zake, lazima tuwe tofauti, hatuwezi kuwa the same vile vile. Kwa hivyo lazima tubadilike, tupate vitu tofauti ambavyo vitatutambulisha. Hata tukisema tunafanya sasa collab nje ya Tanzania, inakuwa rahisi mtu akisikia anaona du kweli hii noma. So lazima tubadilike, hatuwezi kukaa kwenye mstari mmoja ule ule tu.
Kolabo gani iko chimbo kule tutarajie huenda ikaja ikatoka na ikasumbua kama tulivyoona kwa Chuga hiyo? Hii ni exclusive kabisa. Noisemaker watakapoiachia lazima wachafue mji.
Hiyo siwezi kusema. Hiyo ni siri ya kampuni. Lakini collab nyingi kubwa zipo. Studio zina hema tu.
Kuna mtu aliniibia siri kidogo akaniambia kuna kolabo imefanyika ngoma na AY ndani. Hilo lina ukweli gani?
Hey, master yupo. Lipo, ni la ukweli hilo, kwani uongo? Lakini la kuja of course, sitaki kuliongelea sana, lakini tuna kazi nyingi sana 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 ambazo zinakuja na kubwa. Na ndio maana tumesema namna ambavyo tutafanya 2025 itakuwa tofauti, kuanzia utoaji wa ngoma, kufanya promotions, kujua hata namna ya kuparticipate na watu wa media na nini. Yaani lazima kuna vitu vibalike balike sana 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 ili kufikia speed ambayo tunaitaka. So bado tuko kwenye progress, lakini project tayari zipo. Nafikiri sasa hilo ni chini ya msanii mwenyewe kuamua kutoa lini na kupromote lini. Yeah man.
Matumaini yangu umeenjoy exclusive kali na Lick Touchers kutokea Noisemaker Production, studio fulani ambayo inapatikana ndani ya A-Town, lakini pia wameliza ngoma kibao zilizofanya fresh. Lick Touchers ametugusia hapo kama Mamongo kutoka kwa Jambo Squad na ngoma zingine kibao, lakini pia Chuga hiyo kutoka kwa Fido Vato ambayo ni ngoma fulani ambayo inafanya vizuri pia, lakini pia walishatuambia kuna kazi zinakuja pia kibao, tuzitarajie hizo. Lick Touchers, neno la mwisho kabisa kwa watu wote ambao wanafuatilia production ya Noisemaker, watu wote ambao wanafuatilia mziki wa Arusha, una lipi la kuambia?
Nafikiri ni wawe active sana. Bado Arusha tuna changamoto ya mavixen, bado tuna changamoto ya directors. Directors wapo lakini bado haitoshi, tunahitaji more and more. Tunataka vitu tofauti tofauti ili at least tunapofanya ki competition tunajua kabisa tunafanya kwa ukubwa. So Arusha game bado inaendelea kufanya vizuri, lakini tunahitaji speed iongezeke kwa sababu sasa hivi swala la vixen ukisema unashoot video ni changamoto kuwapata. Tofauti na sehemu nyingine ukienda ukipiga simu moja wanakuja kama 10 20. So bado kuna huo sijui niseme nini, kuna hiyo kitu ambayo bado uzito ambao upo, mtu akipigiwa simu labda kuna kazi natakiwa ifanyike sehemu fulani, kushoot sehemu fulani, bado mtu haamini, yani anaona kama ni kitu ambacho sio. So inakuwa kidogo hiyo pia inachangia asilimia kubwa kurudisha vitu nyuma. So tunahitaji watu wa design hiyo wa kufanya kazi wawe active, kwa sababu mwisho wa siku hizi kazi ni hela. Yaani mziki tunaofanya sasa hivi, mziki ni biashara kubwa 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 sana. So kwenye kila engo lazima Tujue namna gani ya ku inspire kwamba okay, oh, kitokea kitu hichi unatakiwa uibuke, unatakiwa participate, unatakiwa ufanye hivi. Yani lazima tuwe na makabrasha ya kuandika ili mtu aone kabisa hichi kitu tunachokifanya ni kikubwa na ni international. Yeah.
Maproducer wengi tumewazoea wanaimba. Kwa upande wa Lick Touchers unatuachaje sasa, unatuagaje? Wewe kuimba uimbi hata kidogo, tumeona kina Michael Charlie, kina Aba pamoja na wengine, producer wa Alikiba yule. Vipi kwa upande wa Lick Touchers unatuagaje?
Siwezi kusema nitawagaja, lakini kwa mtu anayenifuatilia anafahamu the way inafanya kazi. Lakini leo hapa naongea kama Lick Touches, sio kama Bob Lim. Siku nyingine ukija kama Bobu nitaimba, nitaimba, nitaimba sana. Lakini leo naongea kama producer, lakini pia vile vile nina mawe YouTube. Ukienda pale na cover nimetoa mpya ya Alikiba, na wewe pia ni shahidi umepost. I respect Kiswahili TV. Lakini unafahamu pia namna uwezo wangu ulivyo, na ambaye afahamu basi pale YouTube aende akasubscribe, akaview, atakutana na ngoma zingine za kwangu ambazo nimefanya official na videos. Lakini mwaka 2025 kama Bob Lim, I'm coming. You guys get ready.